Ni kweli mpango wa Yuda si Yesu. Kwani Yesu alimwambia nini? Alimwambia Yuda, unalotaka kufanya fanya upesi. Wakati wanamwambia, je, Bwana, ni nani atakaye kusaliti? Ni mimi, ni mimi. Yuda akamwambia, ni wewe umesema. Yuda akaambiwa na Yesu, ni wewe umesema. Akaambiwa unalotaka kufanya fanya upesi. Yesu alikuwa anajua, kwa nini hakuzuia? Mpango wa Mungu ulikuwa ni hivyo, ili yote yatendeke kadiri ya maandiko yalivyosema. So that was God's plan, ili hayo yafanyike. Lakini pia nifundishe kwetu sisi, una wasaliti wangapi mpaka dakika hii tunapoongea? Wasaliti wako wengi. Angalia watu wanaosimama madhabahuni, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Uaminifu unadumu mpaka lini? Sio kuna usaliti kede kede kwenye ndoa. Kwa usaliti huku mpaka leo hii. Kwa hiyo ilifanyika pia ili iwe fundisho kwetu zaidi ya hicho ambacho Kristo alitendewa. Angalia watu wanavyouzwa kwa vipande vya fedha. Unaona eh? Kwa hiyo ile ilifanyika pia ili tufundishwe katika mambo mengine zaidi, tusibaki pale tu kwenye kile kilichotokea kwa Yuda Iskariote na Yesu pale Getsemani.